Matumaini yangu mzima afya, mtazamaji wa Dira TV, ni kukaribisha katika Dira Habari inayosoma kwako nami Zainabu Mtima, nitakaye kusomea habari za kitaifa na za kimataifa. Kwa upande wa habari za michezo na sanaa utakuwa naye Geoffrey Moses. Na moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Kufuatia tuhuma ambazo zinamkabili mmoja wa watumishi wa shule ya St Frolence Academy iliyoko jijini Dar es Salaam ya kuwafanyia baadhi ya wanafunzi udhalilishaji wa kingono, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi imemlazimu kukatisha ziara yake na kutembelea shuleni hapo na kufanya mazungumzo na uongozi wa shule akiwemo mkurugenzi wa shule hiyo ambaye hakutaka kuzungumza chochote. Mwandishi wetu Donald Mtani ana habari kamili.
Na mtazamaji, tuko hapa katika shule ya Santa Florence Academy ambapo kuna tuhuma zimetokea hapa kuhusiana na walimu wanaofundisha katika shule hii kutuhumiwa kushiriki na wanafunzi wanaosoma katika shule hii ya Santa Academy. Taarifa zimetolewa na mkuu wa wilaya, amezungumza mambo mengi kuhusiana na yapi ambayo yameendelea katika shule hii.
Wenzetu nia yao ilikuwa ni kutoa elimu, lakini kwa sababu katika mazingira ya mfumo wa kutoa elimu kuna walimu, kuna wanafunzi, kuna watumishi wa shule, hawa wote ni binadamu na kila mmoja ana hulka zake. Kwa hiyo makosa ya mmoja katika taasisi yasiwe makosa ya taasisi nzima. Masuala haya ya kijinsia yanaweza kutokea sehemu yoyote ile, na inawezekana kabisa kwenye mashule yetu yale, hata mashule ya serikali, inawezekana wako baadhi ya wanafunzi wanatendewa ndivyo sivyo na baadhi ya watumishi wa shule hizo.
Lakini pia tukiachana na hayo ambayo amesema mkuu wa wilaya wa Mheshimiwa Ally Hapi, kwa upande wa mkuu wa shule hii ya St Frolence Academy anazungumzia kwamba swala hili liko katika jeshi la polisi, wanaendelea kuchunguza na soon watatoa taarifa sahihi kuhusiana na tuhuma hizi ambazo zimetokea katika shule hii. Hivyo kuwataka wananchi na wazazi ambao wana watoto katika shule hii kuendelea kufuatilia utaratibu kwa kadri ambavyo swala hili linashughulikiwa.
Asante. Kwanza napenda kuwashukuru jeshi la polisi kwa quick response na kufanya kazi kwao kwa weledi wa hali ya juu sana, na tumekuwa na wao toka asubuhi, toka jana tumekuwa tukishughulikia swala hili. Lakini nachopenda kusema kwamba na la pili, naomba niwatake tu jamii nzima ya shule yetu na jamii nzima na nchi nzima kwa ujumla, kulingana na damage ambayo imejitokeza, kwamba wawe wavumilivu sana na waliamini jeshi la polisi ambao wanashughulikia swala haya kwenye uchunguzi wa kipolisi. Lakini pia tumekwisha kutoa statement, nimekwisha kuhojiwa toka jana, nimeshinda jeshi la polisi pale nikihojiwa, lakini pia wanafunzi pia wamehojiwa, uongozi wa shule mzima umehojiwa. Hivi ninavyozungumza jeshi la polisi wapo hapa ni zaidi ya 20 wakiwa wametapakaa katika maeneo mbalimbali wakiwahoji watu mbalimbali.
Tuhuma za jinai hazihusu taasisi, tuhuma za jinai ni za mtu binafsi. Kwa hiyo kama kuna uthibitisho wa mwanajamii yoyote wa shule hii, awe mwalimu, awe mwanafunzi, awe mtumishi wa kawaida wa shule, atakayethibitika kuhusika na ukatili huo wa kijinsia au sexual harassment ya aina yoyote ile, basi vyombo vya dola viharakishe kuchukua hatua na kumfikisha mahakamani.
Taarifa zimetolewa na mkuu wa wilaya, amezungumza mambo mengi kuhusiana na yapi ambayo yameendelea katika shule hii. Kutoka hapa Santa Florence, Donald Mtani, Dira TV.
Haya, tukiachana taarifa hiyo, Umoja wa Mataifa umezindua ripoti ya utafiti kuhusu idadi ya watu wanaohamia katika bara la Afrika, ambapo takwimu zilizofanywa mwaka 2017 zinaonyesha jumla ya watu milioni 5.5 waliripotiwa kuwa walitoka katika mabara mengine duniani na kuingia Afrika na kuhamia Afrika, huku sababu kubwa ikiwa ni fursa nyingi zinazopatikana kwenye bara hili. Baadhi ya nchi za Afrika zinazonufaika na wahamiaji ni pamoja na Ivory Coast, ambapo asilimia 19 ya fedha zinazopatikana kwenye taifa hilo zinatokana na wahamiaji. Na kwa upande wa Afrika Mashariki, nchi ya Rwanda nayo imetajwa kunufaika na uwepo wa wahamiaji kwa kukusanya asilimia 13 ya fedha za wahamiaji.
Tafiti za mwaka 2017 zinaonyesha kuwa jumla ya wahamiaji milioni 41 wanahamia Afrika, ambapo watu milioni 19 wanabaki ndani ya Afrika Wengine milioni 17 wanatoka nje ya Afrika.
Stock of international migrants in 2017 totaled 41 million people, of which 19 million move within the continent. Million emigrate outside of Africa.
Where migrants help cities to thrive and become more vibrant, successful centers of economy and life, and SDG 17 on partnerships.
Wahamiaji wana mchango mkubwa kwenye nchi, kwa mfano kuwekeza kwenye sekta za uchumi, wanakuza biashara na wanasaidia kufikia maendeleo endelevu kwenye nchi husika.
Ripoti pia imezishauri nchi za Afrika kufanya marekebisho ya sera ya usawa wa kijinsia kwa kuzingatia haki za wanawake. Na hii imeonekana baada ya asilimia 47 ya wahamiaji wote wanaohamia kwenye nchi za Afrika kuwa ni wanawake ambao huishia kufanya kazi za ndani kwenye nchi husika.
Nchi zijitahidi sana ziangalie kwamba badala ya kuangalia tu wahamaji kwamba ni tatizo, lakini waangalie ni jinsi gani wanavyoweza kuingia katika biashara, wanaweza wakatumika kwenye biashara, katika kuwekeza na vile vile katika masuala ya kimaendeleo.
Miongoni mwa faida ambazo nchi za Afrika zinapata kwa kuwakaribisha wahamiaji wengi ni kupata ujuzi mpya kutoka kwa wageni. Lakini pia wahamiaji wanasaidia kuinua na kukuza hali ya uchumi katika sekta za kilimo, ujenzi na migodi, huku changamoto kubwa inayowafanya watu kuhama kwenye nchi zao ikitajwa kuwa ni suala la kiuchumi na kiusalama. Tukiachana na taarifa hiyo, zaidi ya shilingi bilioni 50 zimetumika kutekeleza miradi ya ujenzi wa barabara na madaraja katika manispaa ya Kinondoni. Akiwa katika siku ya tatu ya ziara, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi amekagua ujenzi wa daraja la Mlalakuwa ambalo linatarajia kukamilika mwishoni mwa mwezi wa 10 pamoja na daraja la watembea kwa miguu linalojengwa eneo la Bondeni. Miradi yote hii ikiwa chini ya usimamizi wa wakala wa barabara TANROADS. Mwandishi wetu Donald Mtani ana habari kamili.
Mtazamaji, ni mwendelezo wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Ally Hapi, na hapa akiangalia ujenzi ambao unaendelea hapa katika daraja hili la Mlalakuwa, ambapo wataalamu wanazungumza zaidi ya bilioni 4.9 zimejengwa kutengeneza daraja hili, moja likisimama upande huu na moja ndilo hili ujenzi wako unaendelea, ambapo juu barabara ya mwendo kasi itafuatia itajengwa ili kusaidia urahisi wa watu kupita katika barabara hii, ambapo inaelezwa asilimia 50 ya wakazi wa manispaa ya Kinondoni wanaishi hapa katika maeneo ya jimbo hili la Kawe. Bado tuko katika ziara hii ya Mheshimiwa Hapi.
Jumla thamani ya miradi ambayo tumefanikiwa kuitembelea ambayo inatekelezwa chini ya wakala wa barabara TANROADS ina thamani ya zaidi ya bilioni 20. Na miradi hii ambayo kwa sehemu kubwa iko katika wilaya yetu ya Kinondoni ina lengo la kutatua changamoto za usafiri na changamoto za miundombinu kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano ya ndani, lakini mawasiliano yanayounganisha Kinondoni na maeneo mengine. Na tumeridhika na kazi nzuri inayofanywa na wenzetu wa TANROADS na usimamizi wao mzuri wa miradi hii. Na nitoe rai kwao, lakini kwa wakandarasi wote ambao wamepewa kazi, kuhakikisha ya kwamba maslahi ya serikali na maslahi ya fedha ya wananchi yanalindwa.
Kama unavyoona hapa, watu wapo kwenye kazi, wanatengeneza mitaro ya maji kutoka njia ya Masana kuelekea baharini, kukusanya maji yote yanayopita barabara ya juu yanayojaa kule juu na yanapita kwenye mitaro hii inayochimbwa kuelekea baharini. Ni mambo mazuri ambayo yanaendelea na kwa usimamizi mzuri wa TANROADS. Na kama umesikia wataalamu wamezungumza katika ziara hii namna gani ambavyo miradi hii inaendelea kwa vizuri sana. Lakini pia Mheshimiwa Ally Hapi pamoja na yote yanayoendelea ametoa wito kwa jeshi la polisi, kwa askari wake ambao wanakaa maeneo ya pale katika daraja la hili la Bondeni, kuhakikisha namna gani wanaweza wakaachia wananchi kutokamata, kwa sababu kiwango cha TANROADS kilichowekewa hakisemi hivyo.
Ni maelekezo kwa jeshi la polisi kwamba wajipange vizuri, waache mchezo wa kuwavizia wananchi wetu katika maeneo haya. Jambo la tatu ni kuwataka wananchi tu kwa ujumla wake waitunze miundombinu hii.
Tumezungukia miradi kadhaa, mojawapo ikiwa ni ujenzi wa daraja la waenda kwa miguu pale Kawe, lakini pia kukawa na ujenzi wa daraja la Mlalakuwa pamoja na barabara ya Ununio kwenda Mbweni, lakini pia na kipande cha hii barabara ya kuanzia Goba Madale mpaka Wazoheli. Ziara imekwenda vizuri na tumeimaliza, na kwa haraka jumla ya hii miradi ambayo tulikuwa tunaitembelea ni kadiri ya kiasi cha shilingi bilioni 20.
Ni kama tulivyokuambia, hii ndio mitaro ambayo inajengwa kama umevyoiona. Inajengwa kutoka kukusanya maji yote yanayotoka Mbezi ya Sarasara, yatakuwa yanapita underground kwenye mitaro hii unayoonyesha, na kifika hapa yanaingia katika maeneo haya kuelekea baharini. Na utaona namna gani serikali ya awamu ya 5 imejipambanua kwa kuhakikisha wewe mwananchi mnyonge unapata kile ambacho unastahili kupata kwa kutumia kodi yako ile ile. Na hii ndio ziara ambayo anaifanya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Ally Hapi. Kutoka hapa Maeneo ya Masana kwenye mitaro hii ya maji ya chini kwa chini. Ni Donald Mtani, Dira TV.
Shukran sana Donald Mtani kwa taarifa hiyo. Sasa moja kwa moja tujiunge naye mwandishi wetu Ufoo Saro aliyeko bungeni mjini Dodoma kutupa taarifa kutoka huko, ambapo leo hii Wizara ya Madini imewasilisha bajeti yake.
Wizara ya Madini imewasilisha bajeti yake bungeni hii leo, ambapo imeomba zaidi ya bilioni 53 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za uendeshaji, huku ikieleza mikakati na malengo yake katika kudhibiti lakini pia kusimamia sekta nzima ya madini.
Wizara yangu pia itafanya mikutano ya ana kwa ana na wawekezaji na itatoa pia elimu kwa umma kuhusu rasilimali madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka ujao wa fedha pia tutavutia wawekezaji kwa kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji kwa wadau na tutaandaa jukwaa la wawekezaji katika sekta ya madini au Tanzania Mining Forum. Tutawezesha upatikanaji wa taarifa za kijiolojia zinazohitajika katika shughuli za utafutaji wa madini na tutashiriki katika mikutano na warsha za ndani na nje ya nchi.
Katika uchangiaji wa baadhi ya wabunge kwenye Wizara ya Madini, wametaka serikali kuhakikisha madini na rasilimali zote zinazotokana na madini zinainufaisha nchi lakini na kukuza uchumi wa Watanzania.
Atupe taarifa ya kila dini. Kwa mfano kama ni dhahabu, tujue dhahabu imeingiza kiasi gani kwa sasa, almasi vivyo hivyo na madini mengine, ili tujue maana haya madini haya yamekuwa kama vile shamba la bibi, mtu anakuja anavuna anakwenda, anavuna anakwenda. Lazima tujue kwamba madini yetu, je, yanatunufaisha sisi kwa Tanzania.
Nataka tuhakikishe kuwa haya madini na rasilimali nyingine zote ambazo sasa hivi zinasimamiwa na nchi yetu ziwanufaishe kwanza wananchi wa nchi wa taifa hili. Kwa madini tulio nayo nchi hii, kwa rasilimali tulizonazo nchi hii, hata tusingelima yale madini yangetosha kutupatia chakula na mavazi na maendeleo yote tunayoyahitaji.
Mara baada ya kipindi cha maswali na majibu, baadhi ya wabunge wameomba mwongozo wa mwenyekiti wakihitaji majibu ya serikali kuhusiana na tukio lililotokea huko jijini Dar es Salaam katika shule ya St Florence ambayo mwalimu amekuwa akifanyia vitendo vya kikatili watoto wa kike.
Naona kuna taharuki kubwa sana mitaani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wiki mbili zilizopita yupo mwalimu anaitwa Mwalimu Ayubu Mlugu ambaye anatoka shule ya St Florence Dar es Salaam, ambaye alishtakiwa na walimu wake pamoja na wanafunzi. Baada ya kuona taharuki imeenea, walienda wakamshtaki mwalimu huyu kwenye uongozi wa chuo. Lakini katika kuhifadhi taswira ya shule ile, mwalimu mkuu wa shule ile aliagiza taarifa hizi zisitoke katika chombo chochote cha serikali.
Kwa masikitiko makubwa sana niliyokuwa nayo mimi pamoja na wazazi wengine wote, wanawake na wanaume, nimesimama hapa kutaka kujua ni nini serikali itachukua hatua kutokana na jambo lililotokea. Lakini mimi hoja yangu iko kwa kuwa wale ni watoto bado wadogo na ni watoto wa kike, wameharibiwa kisaikolojia. Kikubwa zaidi na ambacho ni kibaya, watoto wale wanakuwa wazazi wao wanawategemea watakapomaliza masomo na wao waje wawe na familia zao.
Ninaomba kama serikali tupewe nafasi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuweze kulitizama kwa mapana yake, na ikikupendeza kiti chako kwa muda utakaoona unafaa, basi serikali ije kusema hapa ndani ya bunge jambo hili limechukuliwa hatua gani stahiki.
Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Ufoo Saro wa Dira TV.
Namshukuru sana Ufoo Saro kwa taarifa hiyo kutoka bungeni. Na sasa moja kwa moja tuelekee mkoani Mwanza, ambapo baadhi ya Waislamu jijini Mwanza wamelalamikia kupanda kwa bei ya bidhaa za vyakula hasa katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo upatikanaji wa mafuta na ndizi vimetajwa kuwa kikwazo kikubwa kutokana na bei yake kuwa juu zaidi. Amicus Butunga ana taarifa kamili.
Dira TV imetembelea eneo la soko kuu mkoani Mwanza ili kuweza kujionea hali ya upatikanaji wa chakula, ambapo baadhi ya Waislamu waliofika sokoni kujipatia mahitaji ya vyakula wanaeleza changamoto iliyopo.
Kama viazi, mihogo, ndizi wanatupandishia sana. Zamani tulikuwa hata ukienda na shilingi 1000 unapata ndizi, lakini sasa hivi ukienda na 1000 wanakuambia Ndizi mbili.
Katika mfungo huu naona vitu vinaendelea kupanda, kwa mfano kama ndizi, halafu sukari imepanda. Unaona haya mafuta vile vile ya kuunga ni kazi tu. Sasa pale kwa kweli unakuta tutafika kweli.
Wiki hii sasa hazina nafuu. Jana nimeenda sokoni kuemea, nimekuta ndizi nne shilingi 2000, ndizi nne shilingi 2000. Kwa hiyo zinakuwa juu, hatuwezi kuzitumia.
Licha ya bei ya bidhaa kupanda, wafanyabiashara nao wanalia na upungufu wa wateja.
Wateja hamna mauzo.
Biashara ni mbaya sana. Unaona mpaka sasa tumechinja ng'ombe moja na mbuzi mbili. Kama mnavyoona zimekaa tu, wateja hawapo, wanasema hali ni ngumu. Sasa sijui tufanyeje mpaka hali iwe nzuri.
Je, hali hiyo imesababishwa na nini?
Hali ya mvua jinsi ilivyonyesha, imenyesha sana, na tangawizi iliyopandwa kule imekuwa ni nyingi. Sasa hivi bei imepungua, na bei kama imepungua, ina maana hata wanaonunua wamekuwa ni wachache sana.
Kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha mavuno, ilikuwa inatakiwa viwe mchele huo umeshuka bei, lakini mchele bado uko juu kwa sababu wameruhusiwa hao watu kupeleka nje tena mchele. Kwa hiyo bei imepanda tena. Tatizo ni hilo pia, alafu na mzunguko wa pesa kidogo sio sawa, uko chini sana. Kwa hiyo pesa imekuwa ngumu na vitu bado viko juu.
Amikusibutunga, Dira TV, Mwanza.
Haya, na sasa tuelekee mkoani Manyara ambapo serikali wilayani Mbulu mkoani humo imelipongeza Kanisa Katoliki jimbo la Mbulu kwa uamuzi wake wa kuendesha kampeni ya kuchangia damu salama kwa ajili ya kuwasaidia wanawake wajawazito na wagonjwa wanaohitaji damu. Pongezi hizo zimetolewa na mkuu wa wilaya ya Mbulu Celestino Mofuga wakati akizindua kampeni ya kuchangia damu inayoendeshwa na Radio Habari Njema ya kanisa hilo katika jimbo la Mbulu. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Manyara ana taarifa kamili.
Kanisa Katoliki Jimbo la Mbulu kupitia Radio Habari Njema imezindua kampeni ya kukusanya damu salama kwa lengo la kuunga mkono juhudi za serikali za kuokoa maisha ya wananchi wanaohitaji kuongezewa damu. Mkurugenzi wa Radio Habari Njema Sister Lucy Sungu amesema kwa kutambua uhitaji mkubwa wa damu hospitalini, Kanisa Katoliki limeamua kufanya kampeni hiyo.
Jukumu hili lilivyo muhimu na kanisa halijarudi nyuma, ndio maana kampeni hii Jimbo Katoliki limeamua kuitisha kampeni hii tuweze kuwasaidia Watanzania kuongeza maisha ya mama na mtoto, maisha ya watu mbalimbali ajali zikitokea.
Makamu askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Mbulu Padri Albano Sule amesema changamoto kubwa ni uelewa mdogo miongoni mwa jamii juu ya kuchangia damu.
Kuna ile imani potofu, halafu pia na uelewa mdogo miongoni mwa jamii. Kumbe kutano kwetu hapa leo, licha ya kuchangia damu, pia tupate elimu ya kutosha ili tuwe walimu wazuri kuwaeleza na wenzetu pia, ili waweze kutusaidia kutoa damu.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Mbulu Dr. Zakaria Magasi amesema baadhi ya wananchi wana imani potofu juu ya zoezi hilo.
Kuna imani kwamba eti ukimpa mtu damu anakuwa ndugu yako, kwa hiyo huwezi tena kuwa na mahusiano kama vile kuoa na mambo mengine.
Mkuu wa wilaya ya Mbulu Celestino Mofuga amelipongeza kanisa hilo na kutoa wito kwa taasisi zingine kuiga mfano huo.
Mimi kwa niaba ya serikali ninawapongeza sana Kanisa Katoliki Jimbo la Mbulu. Baba Padri, tunakushukuru sana, na nitoe wito na mashirika mengine ya kidini na taasisi mbalimbali, ndugu zangu wafanyabiashara wa Mbulu, tufike mahala tuweze kujifunza moyo wa utoaji.
Kanisa Katoliki Jimbo la Mbulu pia limetoa mashuka 70 kwa ajili ya chumba cha upasuaji katika hospitali ya wilaya ya Mbulu. Kutoka Mbulu mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa Dira TV.
Na tuhitimishe habari za kitaifa kwa taarifa kutoka mkoani Pwani, ambapo wakulima wa zao la pamba katika halmashauri mpya ya Chalinze wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wameiomba serikali kuwasaidia pembejeo za kilimo na kuboresha miundombinu ya barabara ili kukabiliana na changamoto za kilimo. Ripoti ya Victor Masangu inasomwa studio na Doris Emmanuel.
Naye afisa kilimo wa halmashauri ya Chalinze Jovin Balatata amesema mikakati ambayo wamejiwekea ni kuongeza uzalishaji zaidi wa pamba kutoka tani 63 walizovuna kipindi cha mwaka 2017 hadi kufikia tani 250 kwa mwaka 2018 na kuwasaidia wakulima wa zao kuwapatia pembejeo za kilimo, kuwapatia madawa sambamba na kuuza kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani.
Niseme halmashauri ya Chalinze ni moja kati ya halmashauri ambayo inalima pamba katika mkoa wa Pwani. Sasa pamba imekuwa na historia, imekuwa inalimwa muda mrefu, lakini tumekuwa tumeenda ilivyofika miaka 2000 hapa kidogo uzalishaji ulipungua, na ulipungua kwa sababu kulikuwa kuna tatizo la soko. Sasa kuanzia mwaka 2010 na msimu uliopita 16 17, soko limekaa vizuri na sisi tunaitikia kwamba sasa tunataka kuongeza uzalishaji. Mwaka jana tulivuna tani 63, lakini matarajio yetu katika msimu unaokuja tunategemea kuvuna tani 250. Kwa hiyo tunaamini kwamba wakulima wetu wakiweza kuuza tani hizo zote watapata vipato na kweli wataweza kuboresha maisha yao.
Nini mikakati sasa katika kuboresha zao la pamba?
Katika mikakati yetu, kwanza cha kwanza tunataka kuimarisha shughuli za ugani. Na shughuli za ugani tunaimarisha kwa kuwapatia pikipiki maafisa ugani ili waweze kuwatembelea wakulima wote.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evaristi Ndikilo, ambaye amefanya ziara yake ya kikazi katika halmashauri ya Chalinze kwa lengo la kuweza kuwahamasisha wakulima na wananchi kwa ujumla waweze kujikita zaidi katika kilimo cha zao hilo la pamba na kuwataka maafisa kilimo kutoa elimu kwa wakulima ili waweze kunufaika na zao hilo ikiwemo kujipatia kipato.
Kwa kawaida mtu mwingine ukimwambia kwamba pwani kuna pamba anakukatalia. Anasema pwani kuna korosho, pwani kuna ufuta labda, pwani kuna nini, lakini ukimwambia kwamba pwani kuna pamba hawezi kuamini. Lakini sisi tunasema katika mkoa wetu wa Pwani maeneo ambayo pamba inakubali sana ni Chalinze, ni wilaya amini halmashauri ya Chalinze pamoja na Rufiji. Kwa hiyo ziara yangu kwa kweli kubwa sana ni kuhamasisha wananchi na hususan wakulima wa pamba waweze kulima pamba, kwa sababu ni fursa nyingine ambayo katika mkoa wetu tukiitumia vizuri pia tunaweza tukawa ongeza pia zao jingine la pili la biashara, badala tu ya kutegemea korosho, lakini pia pamba pia nayo. Mmelima vizuri, mmepalilia vizuri, baadaye mtapulizia dawa vizuri, maana yake ni kwamba mtapata pamba nzuri kabisa ambayo inaweza ikawaletea tija, mtakuwa na pamba ya kutosha, na kwa maana hiyo basi mtapambana na umaskini.
Nao wakulima wa zao la pamba katika halmashauri ya Chalinze iliyopo wilayani Bagamoyo mkoani Pwani kwa kipindi cha mwaka huu wa 2018 wanatarajia kuongeza kasi ya uzalishaji ambapo wanategemea kuvuna tani kuanzia 200 hadi 250 na kuongeza tija zaidi katika kilimo hicho.
Kwa hiyo leo yani ni kama ndoto, lakini unajua sababisho ni hili zao letu la pamba, na naamini kabisa litakuwa daraja ili tuweze kutuvusha katika maendeleo yetu ya hapa kijijini Kwenkonje, na tutazidi kulima zao hili ili tuweze kupata manufaa zaidi katika kijiji chetu cha Kwenkonje. Ila sasa changamoto kubwa kabisa kabisa inayoweza kutukabili, na hata naamini mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amechelewesha barabara,
hususan ng'ombe. Ng'ombe, wachungaji wa ng'ombe wanakuwa wanatusumbua sumbua sana kwenye ulinzi. Na mwaka jana tumelima lakini tumesumbuliwa sumbuliwa na dawa nini na nini. Mwaka leo dawa nzuri, wa nani wetu hawa wataalamu wanatufuatilia kama kawaida, wanatuelekeza kwamba fanyeni hivi, pandeni hivi.
Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Mara Samuel Kiboye amempongeza katibu mkuu mpya wa chama hicho Dr. Bashiru Ali na kuwaomba wanachama wa chama hicho kutoa ushirikiano ili aweze kufanya kazi zake kwa uhakika zaidi. Kiboye ametoa wito huo jijini Mwanza alipokutana na mwandishi wa Dira TV aliyemuuliza nini maoni yake juu ya katibu mkuu huyo mpya. Mwandishi wetu Amicus Butunga kutoka Mwanza anatuhabarisha zaidi.
Mimi kama mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara nampongeza katibu mkuu mpya Ali Bushiri kwa kuchaguliwa. Bwana Bushiri ataweza, kwa sababu naomba wana CCM wote Tanzania nzima, wanachama, tumuunge mkono katibu mkuu aliyechaguliwa ili aendelee kufanya kazi zake vizuri. Na mimi kama mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara, wanachama wa mkoa wa Mara wamepokea kwa shangwe na kwa pamoja wanaunga uteuzi wa Bwana Bushiri na wanasema dokta aendelee kufanya kazi.
Mwenyekiti huyo pia hakusita kutoa tamko la kuunga mkono kwa shughuli zote zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Wanachama cha Mapinduzi mkoa wa Mara tumeamua na sisi viongozi kwa pamoja tunaunga kazi zote anazofanya Magufuli, na wale watu wanaobezabeza kazi kama wako kwenye Chama cha Mapinduzi Tanzania nzima wachukuliwe hatua ya kisheria na wachukuliwe hatua ya nidhamu na kanuni ya Chama cha Mapinduzi. Kazi anazofanya rais wetu haijawahi kutokea Tanzania. Kwa hiyo tunamuunga mkono na Watanzania tumuunge rais wetu mkono. Kama kuna watu wanatoka toka, naomba tu wale watu wanaopenda kubeza beza kazi za rais wetu waache. Sisi tukimsikia mtu anabeza utendaji wa Magufuli, tutamuita kwenye vikao vinavyohusika na lazima tumpe adhabu.
Amicus Butunga, Dira TV, Mwanza.
Na mkoani Kagera, uongozi mkoani Kagera umewaagiza wakurugenzi watendaji wa halmashauri zote za mkoani humo kuhakikisha zinalipa posho ya sare kwa wauguzi ili kuwawekea mazingira rafiki ya kufanyia kazi na kuongeza ufanisi katika utendaji wao. Taarifa zaidi na Mariam Ntazimila.
Wauguzi hao wameweka bayana baadhi ya changamoto zinazowakabili, kubwa ikiwa ni madai ya muda mrefu ya kutolipwa posho za sare na waajiri wao kama inavyotakiwa. Wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Muleba, Mhandisi Richard Ruyango ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Kagera, Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu, wamesema changamoto ya kutolipwa posho hizo imeshusha ufanisi katika utendaji wao wa kazi.
Kwa sababu tuna miaka zaidi ya 10 hatupati uniform allowance, na hiyo imedemoralize wauguzi kuto kufanya kazi kwao kwa moyo wote na hata kujisikia vibaya wanapohudumia jamii inayowazunguka.
Sasa muuguzi anaposhindwa kuwa smart, anaposhindwa kuwa na uniform 3, 4, inamaanisha kwamba hata na mgonjwa hatakuwa smart.
Watenge kwa mwezi huu, sawa, tulipe wauguzi wangapi? Kwa hiyo wanaweza wakatenga hela kadhaa wakalipa wauguzi labda kama 10, mwezi unaokuja tena wakaweka kwenye bajeti, wakapanga wakalipa tena 10 wengine. Swala la uniform limeisha.
Katibu wa chama cha wauguzi mkoani Kagera, Evania Edward, amesema licha ya serikali kutoa agizo la wauguzi kulipwa posho zao, bado agizo hilo limekuwa gumu kutekelezwa.
Pamoja na agizo la Mheshimiwa Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kutoa tamko la miezi mitatu kwa ajili wote kulipa posho ya sare za wauguzi katika mkutano mkuu wa wauguzi taifa uliofanyika mkoani Kigoma kuanzia tarehe 3 mwezi wa 10 2016 hadi tarehe 5 mwezi wa 10 2016, ukifuatiwa na maagizo ya TAMISEMI yaliyotolewa kwa ajili, bado wauguzi wengi katika halmashauri za mkoa wa Kagera hawajalipwa posho ya uniform, jambo ambalo linawavunja moyo.
Akijibu maombi hayo ya wauguzi, mkuu wa wilaya ya Muleba Mhandisi Richard Ruyango kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu amewataka wakurugenzi wote wa halmashauri mkoani Kagera kutekeleza agizo hilo.
Mheshimiwa Rais hawezi kufanya kila kitu. Hivi hata Mheshimiwa Rais azungumze kwamba nesi mniuliza kweli? Hapana. Sisi tuliokuwa dhamana ya haya lazima tuhakikishe watumishi wetu kwa message walizoandika kwenye mabango haya tuweze kuzisimamia mapema iwezekanavyo, at least kwa mwaka huu tukitembea siku nyingine mwaka ujao tusikutane na hii hoja.
Aidha, wauguzi hao wamepata fursa ya kutoa zawadi kwa wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera, ikiwa ni kumbukumbu ya siku ya wauguzi duniani. Mariam Tazmila, Dira TV, Kagera.
Na katika upande wa habari za kimataifa, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov leo amekutana na waziri mwenzake wa Korea Kaskazini Ri Yong mjini Pyongyang. Ziara ya Lavrov imefanyika siku kadhaa baada ya mkutano wa kilele kati ya rais wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, na wakati ambapo waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo akiwa amekutana na Kim Yong Chol, mmoja wa maluteni wa ngazi ya juu wa Kim mjini New York. Wawili hao wamejadiliana kuhusu mkutano huo wa kilele uliopangwa kufanyika Singapore Juni 12. Katika taarifa yake ya awali, Lavrov alisema kuwa watajadiliana kuhusu masuala kati ya nchi hizo mbili pamoja na hali kwa ujumla katika rasi ya Korea. Na huko nchini Urusi, baraza la mabalozi wa jumuiya ya kujihami ya NATO pamoja na Urusi limekutana leo mjini Brussels kujadiliana masuala kadhaa ikiwemo hali ya Ukraine na juhudi za kupunguza mvutano wa kijeshi. Hii ni mara ya kwanza kwa pande hizo mbili kukutana tangu NATO ilipowafukuza wanadiplomasia wa Urusi kutokana na shambulizi la sumu dhidi ya jasusi wa zamani wa Urusi Sergei Skripal nchini Uingereza, ambapo nchi za Magharibi ziliituhumu Urusi kuhusika. Uhusiano kati ya Urusi na NATO uliharibika tangu mwaka 2014 wakati Urusi ilipoidhibiti kwa nguvu rasi ya Crimea na hatua yake ya kuwaunga mkono waasi wa mashariki mwa Ukraine. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema mkutano huo utasaidia kupunguza mvutano uliopo kati ya NATO na Urusi. Haya, na huko Ukraine, mwanahabari wa Urusi Arkady Babchenko ambaye hapo jana habari zilisemekana amepigwa risasi na kufariki dunia huko nchini Ukraine alipokimbilia baada ya vitisho, na leo amejitokeza katika kikao cha waandishi wa habari akiwa hai, na hali ikawa hivi. Mwanahabari huyo alijitokeza kwenye televisheni pamoja na maafisa wa Ukraine na idara za usalama na wizara ya sheria ambao waliwaambia wanahabari kuwa operesheni ya kudanganya kifo chake ilipangwa kwa miezi miwili, huku akivishukuru vyombo vya usalama vya Ukraine kwa kuyaokoa maisha yake kwa kudanganya kuwa ameuawa ili kuzuia jaribio la kweli la kutaka kumuua. Na tuhitimishe habari za kimataifa kutoka huko nchini Uganda, ambapo raia nchini humo wanaotumia mitandao ya kijamii huenda wakalazimika kulipa kodi ndipo waruhusiwe kutumia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook na WhatsApp. Hayo yamekuja baada ya bunge nchini humo kuidhinisha mswada huo tata Jumatano wiki hii. Sheria hiyo inatarajiwa kuanza kutekelezwa Julai mosi mwaka huu, ambapo wanaotumia mitandao ya kijamii watakuwa wanatozwa shilingi 200 za Uganda kila siku. Raia pia watalipia kila shughuli za kibiashara watakaokamilisha kupitia simu zao, huku kila shughuli ya kibiashara ikitozwa 1% ya thamani yake. Namna huo ndio mwisho habari za kimataifa. Langu jina naitwa Zainabu Mtima.